Cha ndege cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro alimaarufu KIA. Na hii hakika ni bandika bandua. Zaidi ya watalii 200 wapatao 217 hivi kutoka taifa la Ufaransa moja kwa moja ni ndani ya ardhi ya Tanzania.
Watalii wameingia 217 kutoka taifa la Ufaransa. Asubuhi tumepokea 46 na sasa hivi tunapokea 171. Ni kweli Tanzania watu wanataka kutembelea vivutio vyetu, na ukiangalia takwimu sasa hivi taifa la Ufaransa ni la pili kwa wageni wengi Tanzania. Kwa mwaka
Mmejipanga vipi kama TTB kuhakikisha haya mafuriko yanakuwa na mwendelezo leo na kesho kutwa?
Ndio maana tumesema tushirikiane na wadau wote kutangaza, kusemea na kutembelea vivutio vyetu na kuweka vitu vyetu viwe sawa. Ndio maana sasa hivi tuko hapa kusema bega kwa bega kuendeleza Royal Tour. Lazima tutashirikiana kuanzia media, wadau wote, lazima tushikamane kwa pamoja, tuseme utalii ni wetu wote.
Kwanza itambulike kwamba Mheshimiwa Rais alifanya kazi kubwa mwaka jana, wote tulikuwa mashuhuda alivyo launch ile Royal Tour, lakini kama mnavyofahamu kuna falsafa nyingine ambayo ipo hapo ya diplomasia ya uchumi, ambao kimsingi nazungumzia issue za investment, issue za biashara yani trade, na vile vile nazungumzia issue za bilateral agreement yani mikataba kati ya nchi na nchi. Haya yote tunayaona yanachangiwa vile vile na Royal Tour, lakini vile vile ni kazi kubwa anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kujenga mahusiano kati ya Tanzania na nchi zingine. Hao naona wote wametoka Europe. Hayo yote yanaonyesha dhahiri kwamba nchi yetu jinsi inavyokuwa na mahusiano mazuri na nchi zingine huko duniani, ambao mwisho wa siku wanaona kwamba Tanzania ni nchi salama na nchi bora kwenda kutembelea na kuona maajabu ya ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kupitia nchi yetu ya Tanzania.
What made you to choose Tanzania as your best destination?
Because the animals, because the inhabitants like you, very sympathetic, your smile, okay?
Okay. And the other things. How do you feel to be here?
How do you feel? Very, very fine, very well. A little bit tired because of the trip, but very happy to be here. And I enjoy to visit this beautiful country.
Make it in French.
Bon, les amis, bienvenue en Tanzanie. Venez nombreux, c'est magnifique. In English, it means, my friends, come a lot here. It's very beautiful. It's magnifique. Okay?
Thank you very much and you are welcome.
Ni matumaini makubwa kwa wadau wote wa utalii, na ninapozungumzia wadau wa utalii na maana ya kila mtu ambaye anahusika moja kwa moja na utalii, wale tour operator wa mahoteli, uwanja wa ndege, uhamiaji, TANAPA, Ngorongoro, watu wote ambao wanahusika na utalii.
Mbona unasahau waandishi wa habari ambao kila siku tuko hapa tuna hata saa hizi hebu wa acknowledge na waandishi wa habari kwenye hayo makundi
na waandishi wa habari kama wewe. Kwa hiyo ni jambo la furaha, lakini inatoa matumaini makubwa kwamba sasa baada ya kupita kwenye kile kipindi kigumu cha COVID, sasa tunaanza zama zingine ambazo utalii unarejea kwa nguvu kubwa. Lakini tusisahau pia kwamba jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya ile Royal Tour kipindi ambacho ndio COVID ilikuwa inaishia. Kwa hiyo sasa tunapoinuka, tunainuka pamoja tukiwa na nguvu ya ile Royal Tour pamoja na wadau wengine ambao wamesambaa dunia nzima wakitangaza utalii wa Tanzania.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.